Sawa, masuala kuniita mimi mke uache kabisa. Mimi siwezi kuwa mke wako na siwezi kuwa na wewe kwenye mahusiano.
Mwi dunia muko banamuke. Ule mpenzi vile naye atakufaka chicha kenyashi no.
Isiwe sababu yeye kuniita mimi mke wake. Na mimi na mahusiano yoyote na huyo.
Bwana, tukwe tunaheshimiana. Mimi nimesema eti nimetoka na wewe eh? Chocolate. Ah, ni hawa hawa wa malaya malaya.
Alobo Vibes TV kwa mara nyingine tena, uko nami HBOG. Kwa siku ya leo nipo kwenye exclusive interview na Gatuso kama Gatuso, moja kati ya makomedian wazuri pia kwa hapa kwetu, lakini pia ni muda mrefu hajaonekana kupitia screen za Alobo Vibes TV. Mimi kama HBOG nimeona nikuletee leo story ambazo nitakwenda kuzungumza na Gatuso, upate kufahamu kile ambacho kinaendelea kwa upande wake. Mwanangu ni aje? Harakati vipi eti? Issues zimekaa.
Eh?
Utani mwingi sana Gatuso.
Unasema
Yes, harakati zinaendaje?
zilienda hivi. Si zilipita hapa sasa zilienda hivi. Harakati bale bebako na kiana andika batu. Njoo harakati.
Endeleaje labda?
Ninaendeleaje? Mimi niko sawa. Nashukuru Mungu. Ila mawazo yote iko vyenye vilitipikana juzi ku.
Okay. Ukisema ambavyo vilipitikana juzi, labda issue gani zaidi sana, maana ilikuwa ni siku ya Valentine Day, labda tuambie labda kwa upande wako ilipitaje?
Mimi katika siku ambazo nishakawahi kusikia furaha sana, siku hiyo nilisikia furaha sana na nilisikia moyo wose umeoshwa. Nilisikia amani, amani ya Bwana iko ndani ya roho, yani ilikuwa Jesus Christ. Yani ilikuwa jisikia kama niko kwingine dunia vile. Na bili nibi napika na ucha shonena.
Yes, labda kipi ambacho kilikufurahisha siku ya juzi hapa, siku ya Valentine Day?
Mimi kilichonifurahisha zaidi sana Bwana, nisiwe muongo. Mwi dunia muko banamuke.
Okay, ukitaka maanisha nini labda?
Nilipata mpenzi. Dunia ni maua kabisa. Ule mpenzi vile naye atakufaka. Ala! Mtoto iko mahabuba. Yaani ukimwangalia tu pua iko inakuita njoo. Macho inakwambia usitoke hapa nilipo. Ukifata aje yake inakwambia kwamba huyu ni mtoto ameumbwa kwa roho moja. Sema Mungu ana vipendeleo, muna weusi humu. Hey. Taweza sana ni zile gunia za makala. Muna weusi lakini huyu ameumbwa kaumbika kama Mwarabu. Anachozidi sasa Waarabu ni nyashi. Ana nyashi. Ni chinile mo engeche chanu kile changa chicha kenyashi no. Ana nyashi nyingi sana.
Kabisa. Labda ulikutana naye katika mazingira gani? Maana juzi tumekuona naye kabisa, mtoto mkali, ametulia, amepoa. Hadi kufikia muda huu hapa ushakuwa naye na muda gani kwenye mahusiano?
Mimi hivi leo hivi njoo naeneza naye miezi mitatu. Nachuma mango. Miezi mitatu.
Kabisa.
Si mna nili
Okay, labda kwa sababu siku ile tumemwona kabisa amependeza na alikuwa amevalia vizuri nini, gharama wewe ndio umegharamika pale?
Hii. Huku niuliza sana ni mke wako.
Hamna, sio mke wangu. Unajua mafanzi wangetaka kujua labda ile gharama ilichukua shilingi ngapi, kwa kuwa alikuwa amenawili na watu wote walikuwa wanashangaa kiukweli leo Gatuso amekuja kabisa na mtoto mkali.
Enu bange muswanjanja wane mpenzi bile, na mimi si nilikuwa nimenawiri. Mimi njo nilitolea raga nani kugaramia yake. Okay, bibwe. Mimi njo niliragamia garamia vile, nikanunua ile nguo vilato, nikaona nimpatie na kingine kanguo kenye ataonekana nyashi zionekane mzuri.
Kabisa. Lakini pia ukiangalia Gatuso, labda kutokana na ile gharama ambayo ilifanyika pale ilikugharimu kama shilingi ngapi?
Inigharimu shilingi 270,000. Kwa sasa umeona ameshingwa. Ye, ameshingwa vile. No, ameshingwa.
Lakini pia kutokana na mpenzi wako sasa, unakuwa unawasiliana naye mara kwa mara na nini, labda tungetamani tumsikie shemeji yetu Shem kama Shem.
Kunsikia yeye hayupo. Yaani babu, iko kwabo hivi. Hayupo.
Labda kidogo kama una simu ungempigia nini tusikie nini kidogo unazungumza na Shem.
Kumpigia simu. Hivi si itakuwa iko charge hivi.
Tujaribishe basi, tujaribishe maana uko na simu hapo, jaribisha basi mpigie simu tumsikie nini.
Mwe nabo mwe mnapenda kusikia masiri tu za watu. Sema tu hivi najua hivi simu yake inaweza kuwa kama iko charge, najua juu ambwela yelo labda naweza nkosa nijue aliweka simu kuchaji.
Labda Gatuso, unajua watu wengi ambao wanatufuatilia, lakini pia kuna watu ambao hawakumuona na kuna watu ambao labda wanatamani hata kuisikia sauti yake. Jaribisha basi kumpigia simu, haijalishi unahisi labda inaweza ikawa iko charge, fanya kama kujaribisha.
Yeye mimi sidhani kama atakuwa iko nayo, inawezekana inaweza ikawa iko charge, maana asubuhi ananiambia mango na ndonda ndonda toshe patine ba yuba yabutima si.
Au alikuwa ni shemeji yako hujiamini, labda mimi nataka umpigie simu afu yani uonge naye masuala ya kumbebisha na nini.
We naye bwana.
Jaribisha eti watazamaji watusikie na waweze kuelewa nini ambacho labda kipo ni ukweli.
Mimi sina nsefu bebe.
Jaribisha kumpigia simu mtazamaji wa Alobo Vibes TV. Mimi nikuombe tu tuweze kusikiliza kile ambacho kitatokea cha Gatuso na mpenzi wake. Ni kitu ambacho kwa wale ambao hawakumuona ni piece kali fulani ambaye alikuwa anaonekana naye siku ile ya Valentine Day na kila mtu amemuona.
Yake numero ya chimina.
Ni dem fulani ambaye kidogo amekaa amepoa, mtoto mzuri.
Hey yake numero tere momone ya chimina.
Hii momo ndani.
Ni nsefu bebe. Bebe happy new Valentine Day. Yelemo. Niweke sipika.
Weka on this speaker.
Wewe. Niweke hapa kwiki. Sikwambia mimi.
Hello?
Halo mke wangu. Happy new Valentine Day mke wangu.
Kwa sasa wewe mtu kukubali kutoka na wewe siku moja ndio anakuwa mke wako.
Eti?
Mtu kukubali kutoka na wewe tu kwenye Valentine Day ya siku moja ndio anakuwa mke wako.
Wewe unaona kitu kimoja mke wangu eh? Inabidi vitu vingine tusiwe tunatangaza tangaza, si ndio vile mke?
Gatuso.
Na
Gatuso.
niko nakusikia mama.
Nilitoka na wewe kama rafiki na ulininunulia zawadi tutoke. Sasa masuala kuniteta mimi mke uache kabisa. Mimi siwezi kuwa mke wako na siwezi kuwa na wewe kwenye mahusiano.
Na saa mtu anasema vya vile anaangaliaka kwanza kama pembeni kuko banani, niko na watu hapa mama.
Sawa? Uko na watu sasa tunaniita mimi mke wako kwa watu. Mimi sio mke wako Gatuso. Mimi ni mshikaji wako, ni rafiki yako. Na kama unaambia watu kama unatoka na mimi, mkome kabisa. Nilikusaidia tu.
Mpenzi. Sasa we mpaka watu wote basikia, ungeniambia navyo hata saa ingine ungitikitika tu hapa.
Nitiketike nini? Kwani na wewe sasa ukiniita umeshinda nini kuniita Mariamu? Hata kunitafutia jina. Gatuso, wewe ni mshikaji wangu, wewe ni rafiki yangu. Kuninunulia zawadi na kuniomba nitoke na wewe, kisa tu nikugandishe isiwe sababu ya kuniita mimi mke. Tunaelewana?
Hata na mimi basi, mimi nilikuwa nadhamiria kutoka na wewe. Hii mimi sikukuwa nasema eti nitoke na wewe. Ni kwa sababu vile tu nilionaka mwenye nanunulia hiyo mazawadi. Kuja tutoke. Ndio maana nikasema unisindikize. Unielewe gisi nilisema baba, sikusema kama natokaka naye.
Subiri kidogo. Yes, hello.
Hello?
Yes, tupo kwenye exclusive interview hapa na Gatuso. Sisi ni Alobo Vibes TV. Siku ile tumeona kwenye Valentine Day Gatuso akawa anatuaminisha kuwa wewe ni mpenzi wake, na sasa hivi tuko live kupitia Alobo Vibes TV. Tungetamani tusikie vizuri na uweze kufafanua vizuri ni nani yako.
Uitike.
Pia nikwambie kaka.
Yes.
Na nyinyi watangazaji umbea wenu tena macho yenu atakuja tobolewe.
Asusu as.
Sawa?
Wewe si ulisema itazima wewe.
Mimi nilitoka na Gatuso kama rafiki, kama mshikaji wangu, kama mwanasana mwenzangu, na aliniomba akaleta na hizo zawadi zake pamoja na hiyo nguo yake nimsupport, ili mradi tu Valentine Day yake iende vizuri. Sasa isiwe sababu ya kuniita mimi mke wake. Na sina mahusiano yoyote na huyo Gatuso.
Bwana tukwe tunaheshimiana. Wewe nini bwana?
Okay. Kwa kitu gani ambacho labda ungetamani kumwambia Gatuso?
Namwambia apunguze kamdomo mdomo, apunguze kamdomo mdomo, aache kujishaua. Akiona vinaelea ajue vinauzwa.
Unamsikia?
Mimi siwezi Toka na huyo Gatuso.
Sikia nikwambie kwanza. Mimi nimesema eti nimetoka na wewe. Eh? Nimesema eti nimetoka na wewe, kwani mimi sina wake? Umeniangusha sana mtu wangu. Ungebidi uiti.
Gatuso, mimi sio mke wako. Gatuso, punguza popopo.
Shakasirika sasa.
Gatuso, mimi sio mke wako na siwezi kuwa mke wako. Mbona vinaelea
Sikia, na wewe naye punguza popopo. Wewe naye punguza popopo. Basi mimi nimesema wewe ni mke wangu. Nitatoka na wewe kwanza, wewe ni bwana yangu. Wewe ni bwana yangu mpaka nitoke na wewe.
Gatuso, tafuta taipu zako. Kina changu ni kirefu.
Jua nini uliitikaka vyangu?
Tafuta saizi yako.
Jua nini uliitikaka vyangu?
Wewe nilikubali kwa sababu ulikuja kujililia nitoke na wewe. Ulikuja kunililia nitoke na wewe kwa sababu nikupe support, nikupe company. Kwa hiyo mimi
Maana yake chunalu ile lelito moshi osi wacha. Unaona hapa kuko watu hivi huko afikiria nitatoka wa hali gani?
Kwa sasa mimi nikubali kama mimi natoka na wewe. Mimi kweli ninapotoka na wewe Gatuso kweli. Mbona tunadhalilishana mshikaji wangu?
Baba, kati hiyo simu, kama utakati hiyo simu sema mimi nikate.
Yes, mtazamaji wa Alobo Vibes TV, nafikiri umesikia kutokana na issue ambavyo zinavyoendelea. Nahisi umekata simu na
Wewe mwenyewe si ulisikia gisa alisema hapa. Ndio mnaanza enda mnageuza geuza. Batu beba banapendana, mnabaacha tu banazidi kupendana. So baba baba iko ndi.
lakini pia kipi ambacho ungetamani waaminishe wale ambao wanatufuatilia kwa muda huu? Amekubali eti ni mpenzi wako na nini?
Wewe kwa nani? Hapa si kuna sehemu naweza nikaenda hata chooni hapa nijisaidie, si ndio vile?
Haina shida.
Bano ukutu au usina hii. Cho emwanu bino nose na niendele bano ba bwana.
Gatuso ni hatari.
Yeye huyu yeye ame sana tu.
Amekuboa.
Kwanza nilisema miezi mitatu sikukuwa hata naye kumawasiliano. Sikukuwa naye.
Kwa ilikuwa ni siku ile tu ya Valentine.
Mimi nimemuomba kuona kwamba siwezi nikadanganya. Siku zote wanasema mpenzi wa Mungu ni mkweli. Mpenzi wa Mungu msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Ni mpenzi wa Mungu.
Kona hapana hivi gisi nisha nunui zangu pamba tiko tuli. Acha nitoke na mwanamke mwenye anaweza merite mimi kutoka naye.
Okay.
Kakiona kuko sheri mwena mpendaka pendaka, lakini yeye apendaki kuwa karibu na mimi. Nikamsogelee. Nilivyomwambia bwana, mimi waka nakupenda sana. Usinizingue, usinizingue. Mimi sina wa kupendana na wewe. Nikamuuliza mimi nina pembe. Maana gani wewe usije ukapendana na mimi? Alipowakaka hadi nikasema basi tutoke le vampini de gatibike de nani?
Valentine Day.
Siku ya wapendana. Akaitika.
Okay.
Nchishi na kuma uhusiano.
Kabisa. Labda Gatuso, kwa kuwa wewe na Kifaru Mabulo ni marafiki sana, ni watu wa karibu sana. Pia hakuonekana kule nanili Otra kutokana na jinsi alivyosema, maana jana tumepiga na exclusive, pia akadai kuwa mvua imemsumbua na nini. Kitu gani ambacho labda ungetamani utuweke wazi kama rafiki yake?
Mimi yeye amesema mvua imenisumbua sana. Kwa sababu tunaona watu sisi ndio tunatengenezaka njia zetu ziwe motope.
Kabisa.
Na sisi ndio tu huwa tunakata nafasi za uaminifu kwa watu.
Okay.
Mimi ndugu yangu anipigia simu akaniambia kwamba anauguza. Mtoto wangu anaumwa, kwa hivyo basi mkienda pale mniwakilishe. Nikasema haina baya, hacha nimuwakilishe. Sasa bibi ashiri mutimba ni mbula iye ilu tumbwewe. Mimi ni wa wapi na yeye ni wa wapi na tukio ilikuwa wapi? Maana mimi ndio nilitoka mbali. Zone ya kwanza kwenda ku zone ya ngapi ile baba? Ya sita. Unaona? Ngi ya sita bija.
Yes, lakini pia Chocolate ni nani kwa upande wako? Ni mtu aina gani kwa upande wako au ni nani wako?
Chocolate. Ni hawa hawa wa malaya malaya tu ambao mnawaonaona.
Yes, kati ya Chocolate na Mabulo kuna sakata kubwa sana ambalo linaendelea kutokana na jinsi wanavyojibizana maswali majibu mengi sana ya kashfa na nini. Kuna kitu ambacho labda ningetamani uweze kukizungumzia kutokana na sakata hili kama ushauri sasa.
Sikia nikwambie baba, ukiona sokole nani shokole so njoo nani tena?
Chocolate.
Chocolate anazungumzia mtu baba, usiitike vyake. Kwanza anakuwa mwongo. Pili, mimi siwezi kama naweza mudadisi hai mwanamke mwenye Apendezaki, ana mvuto, ni ikuiko tu. Bose na enge yosi ina inete achana. Elumiana izima ya ina inete achana. Itibila ina. Mwanaume gani mwenye anaweza cheza cheza? Alala habwana she ojima brand. Chia nini? We mwanaume. Mwanaume ni pambe, mwanaume ni jali.
Kama Gatuso.
Kama mimi. Amoni ule watu kama wale njo wakina Pigidi wanapenda. Huwa wanapenda watu kama wale.
Kabisa.
Uta nani? Watakuchukua wanakuingiza hotelini, unaenda kuangalia movie chumbani. Utuuponza. Bwana, nimeshukuru baba pia kwa muda wa, ila usiambie vingine watu vile venye vilipitikana hapa, si unaona mimi nishakuwa.
Asante sana kwa muda wako. Kabisa tuongee chochote.
Usiongee, usiongee.
Kabisa.
Bino nishiri mubisa bisa bula anu, lakini ule mwana apatishi na bula mulumanga. Ete nabo usina.
Kabisa.
Niko hapa tu kwa heshima yako.
Eti afute video. Afute.
Ufute yo karemana karemanari karemama nani karemamani karemamani
Cameraman. Cameraman. Yes, mtazamaji, ni Alobo Vibes TV. Nilikuwa napiga mastori kibao na Gatuso Anyanga, ni moja kati ya makomediani wazuri sana kwa hapa kwetu, lakini pia mshikaji alikuwa ameaminisha umati wa watu wengi sana siku ya Valentine Day, na hisi kuna kitu ambacho umekiona na kuna kitu ambacho labda umekigundua.
niliaminisha
Asante sana kwa ambaye umetukabidhi muda wako toka mwanzoni hadi kufikia sasa hivi, na asante pia kwa ambaye umedondosha comment kutokana na mada husika. Chao mwanangu, siku nyingine
niliaminisha. Asante. Uku unasema vyenye mtu alisema na msisahau
subscribe.
kufalkos nani kugusila alama yake.
Yes, wasisahau kugusa alama kengele na kusubscribe na vingine vyote kule. Asante sana kwa muda wako.